Moja kati ya watu ambao pia wamehusika kwa asilimia 100 katika mchakato huu wa Bonanza ambalo pia tunalitazama hivi sasa hapa South Beach, tunaye pia CEO wa New Mzalendo. Hongera sana kaka.
Asante sana, asante.
Mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Tuseme hongera na mazoezi au pole na mazoezi?
Hii ni hongera. Mazoezi ni afya. Hatupei pole. Watu wa mazoezi tunapewa hongera.
Okay. Kama sijakosea, na imani huu ni msimu mwingine. Mwaka jana lilifanyika Bonanza na mwaka huu pia limefanyika Bonanza na imani. Miaka mingine na imani ilikuwa ni katika mwendelezo mingine, sivyo?
Huu ni msimu wa tatu.
Msimu wa tatu.
Tumeanza huu msimu wa tatu.
Okay. Sawa, labda pengine kitu gani kilikusukuma zaidi kuandaa mabonanza kama haya, kwa maana ni kitu ambacho pia ni kigumu labda kwa namna moja ama nyingine?
Hii ni mwisho wa mwaka. Mara nyingi tumefanya mazoezi mwaka mzima, tunaenda kupumzika. Watu wanaanza kwenda likizo. Tunaona kwa mfano maendeleo ya watu, mtu alikuja na kilo 120 mpaka sasa hivi amepungua kilo ngapi? Kuna mabadiliko gani? Kwa baada ya hapo tunakuja kujipongeza. Hii ni sehemu ya kula bata, sisi tunaita kwetu mazoezi na bata. Sasa bata lenyewe ndio hili. Leo hapa sio siku ya mazoezi. Wamekuja kuenjoy, kurefresh. Mwaka mzima tumekamuana, lakini matunda yanaonekana. Nadhani baadaye tutakuwa na tuzo kwa watu ambao wameimprove kutoka kilo nyingi, mabadiliko yanaonekana, hata nyinyi pia mtawaona. Sasa leo tumekuja kucelebrate kuona tumepiga hatua kutoka tulipokuwa. Ukiona mfano mzuri, sisi gym wakati tunaanza tulikuwa watu 6. Unaweza kuona sasa hivi tupo zaidi ya watu 90. Pia ni mafanikio makubwa. Tunajivunia hii hali. Kwa mabonanza pia yanatusaidia. Pia nyinyi waandishi wa habari mnapokuwa mnakuja kutuona kama hivi, tunawakaribisheni mfanye mazoezi na sisi. Kwetu sisi ni mazoezi na bata. Sio tu mazoezi mazoezi, hapana. Tunafurahia kufanya mazoezi na ndio maana mziki unapigwa huku watu wakifanya mazoezi.
Sawa, huu ni msimu wa tatu. Ilikuwa mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu tunafunga mwaka na bonanza letu safi. Labda pengine mwitikio mwaka huu ukoje tofauti na miaka mingine ambayo pia imepita?
Mwitikio mwaka huu ni mkubwa zaidi. Nakumbuka mwaka jana ilikuwa na watu kama 60. Leo tupo watu 100. Watu 40 wameongezeka. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na kadri siku zinavyozidi kuongezeka watu wanazidi kuwa wengi zaidi. Yeah.
Na bonanza hili tutegemee litakuwa ni la sehemu hii tu ya Kigamboni ama tutaelekea na sehemu zingine kwa miaka mingine ijayo?
Kwa miaka mingine tunategemea kuanza kwenda mikoani. Tutakuwa tumeshakuwa zaidi. Hatutaishia Dar es Salaam peke yake. Mungu akitupa uhai mwakani tutaanza kwenda mikoani, hasa kwenye hifadhi za mbuga za wanyama ili kutangaza utalii wa nchi yetu. Hatutaishia hapa. Yeah.
Lakini pia naona bonanza hili limejawa na watu wa New Mzalendo zaidi. Vipi kuhusiana na kwenye majimu mengine?
No, wapo, sema kwa sababu mwajui, labda tumewapa nembo za Mzalendo. Wapo, sisi tunaishi vizuri na wenzetu. Wapo watu wa home gym baadhi wamekuja, tunashirikiana nao, ingawa Mzalendo leo ni wengi zaidi.
Okay.
Yeah.
Na kwenye ushiriki wa mazoezi hasa kwenye upande wa gym na hasa kwenye mabonanza kama haya, hatuoni vijana wenye umri mdogo zaidi, tunaona watu ambao pia ni umri umeenda kidogo. Shida hasa nini hapa?
Ni mwitikio. Watu wengi wanafanya mazoezi kukwepa hatari iliyoko mbele yake. Mara nyingi vijana afya zao bado ziko sawa. Kwa mtu kadri muda unavyozidi kwenda, mwili unavyozidi kuongezeka, ndo anaichungulia hatari. Mara nyingi uitikio kwa watu wazima ni mkubwa kuliko vijana. Lakini tunajaribu kuwashawishi na kuwafundisha hivi hata watoto wetu tuwalete waanze mazoezi wakiwa bado vijana. Ila ukweli mwitikio kwa watu wakubwa wazima ni mkubwa kuliko watoto.
Sawa, nimeona kulikuwa na mashindano mbalimbali, watu wamefanya mashindano ya kukimbia na magunia, haya mazoezi ya mpira pale nimeona. Labda kuna zawadi zozote ambazo pia wameandaliwa washiriki?
Zawadi leo zipo. Leo kuna zawadi nyingi sana, muendelee kuwa nasi. Zawadi ni nyingi, wote walioshinda watapata zawadi zao.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho labda kwa watu ambao pia wanafuatilia vizuri sana New Mzalendo, lakini pia bonanza hili kuwa inspire ama kuwashawishi kwa namna moja ama nyingine, unawaambia nini?
Mzalendo ni nyumba ya burudani. Mfano kwa kwanza ni mimi. Ukiangalia umri wangu na muonekano wangu ni vitu viwili tofauti. Huwa sifichi miaka yangu. Nina miaka 42. Lakini nafanana ni kijana, ni kwa sababu ya New Mzalendo. Wakaribie Kigamboni, New Mzalendo ni ya wote. Bei zetu ni za kawaida, sio kubwa. Unaweza ukalipa kwa awamu kama shule tu. Sisi kwetu mazoezi ni burudani. Biashara baadaye. Kwanza ni afya za watu, biashara inafuata baadaye.
Kwa jina naitwa Nuru Sadiki, ni mshiriki wa Mzalendo Fitness Center. Kwa kweli nimeshiriki mara nyingi mabonanza. Huu mwaka nahisi ni wa sita toka nimeanza mazoezi na Mzalendo Fitness. Japokuwa nilikuwa nafanya tofauti ya jimu hii, nimeshashiriki bonanza mengi. Na bonanza ni shughuli ambayo inafanyika kila mwaka. Kila mwaka ambapo mmeshafanya mazoezi kwa muda wa mwaka mzima, kwa hiyo mnajipongeza. Mnajipongeza ili kuweza ku.
Labda pengine kwa mtu ambaye anakuangalia hivi sasa, ulikuwa ni mwili ulionao huu na mwili ambao ulikuwa nao mara ya kwanza, kwa maana kwamba kumshawishi katika mazoezi, hebu mwambie ulikuwaje kipindi cha nyuma mpaka sasa?
Kwa kweli sikuwa hivi, maanake mazoezi nimeanza ni muda mrefu. Nimeanza mazoezi na miaka 10 nyuma. Kwa kweli sikuwa kama jinsi nilivyo sasa hivi. Na mazoezi ni kujituma. Mazoezi sio ufosiwe. Ujitume jinsi unavyotaka kuwa ndio utakuwa. Kwa hiyo na washauri ambao wanahitaji kujiunga na mazoezi wajiunge, wataona matokeo.
Umeshiriki kwa namna moja ama nyingine katika bonanza la leo, kuna mazoezi na mashindano mbalimbali ambayo pia yamefanyika. Umeenjoy mchezo gani hasa kwenye mashindano ambayo pia kuna mashindano leo?
Nimeshiriki kwenye mashindano ya kuvuta kamba na nimeenjoy pia na tulishinda kwenye timu yetu.
Sawa sawa. Unakumbuka nini enzi hizo za kuvuta kamba? Ulikuwa wapi kipindi hicho?
Enzi hizo labda na miaka 25. Nilikuwa na miaka 25 maybe, lakini sasa hivi kwa kweli nimekuwa, lakini nimeenjoy kwa kweli.
Okay.
Yes.
Sawa. Labda neno la mwisho kwa kuzungumza na watu ambao wanakutizama hivi sasa, ungependa kuambia nini hasa juu ya mazoezi?
Kwa kweli na washauri ambao hawajawahi kujiunga na mazoezi kwa afya, wajitahidi wajiunge na mazoezi. Mazoezi ni mazuri kwa afya, kuondokana na mastress pia, kujenga mwili vizuri. Kwa kweli mazoezi ni safi kwa kila mtu.